Naitwa James Leonard Magumba, ni mwenyekiti mstaafu wa Bunge la Vijana la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mimi ninapenda tu kuchangia kwa kusema kwamba tunajifunza jambo kubwa sana katika uchaguzi wa Kenya kwa sisi vijana. Kwanza, namba moja, tunajifunza ushirikishwaji. Vijana wa Kenya wameshirikishwa zaidi katika harakati za uchaguzi, lakini katika kutoa elimu ya uraia kwa wananchi kwa ajili ya kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi, lakini pia wamepewa fursa ya kushiriki. Kwa mfano wao wana baraza la vijana la taifa pale, wana bunge ambalo liko vizuri, ambao wanachakata taarifa na kushiriki kikamilifu katika kutengeneza sera, lakini pia katika kutekeleza adhima ya taifa lao la Kenya. Kwa hiyo kwa sisi kama Watanzania nafikiri tumejifunza jambo kubwa pia hapa kutoka Kenya kama miongoni mwa nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tunaahidi kama vijana wa Tanzania tutaendelea kujikita zaidi na sisi katika kuongeza maarifa na ujuzi zaidi kuiboresha Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ndio maana tupo leo katika siku ya vijana ya duniani ya tunayoiadhimisha hapa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili tuweze kujikumbusha na tuweze kujichanganya na vijana. Ndio maana tumekusanyika hapa, vijana wapo kutoka Kongo na wapi, tunajaribu kutengeneza harmonization, yani ule umoja wa kubadilishana uzoefu na uelewa katika mambo mbalimbali hasa yahusuyo masuala ya sera na siasa. Uwazi ambao umetumika nchini Kenya. Uchaguzi wa Kenya umefanyika kwa uwazi sana na hata matokeo unayaona yanaendelea kutolewa kwa uwazi sana. Kwa hili ni jambo ambalo tunapaswa kuliiga nchi zingine kikamilifu kabisa na, lakini pia tu sio uwazi na namna ambavyo wananchi wamehamasika, eh? Ile wamehamasika katika kushiriki kwenye uchaguzi. Mimi nafikiri hilo nalo ni jambo kubwa sana ambalo tunapaswa kujifunza kwamba katika uchaguzi kunapaswa kuwa na hamasa kubwa. Watu wahamasike, watu wajitokeze, watu yani wawe na shamra shamra na zile furaha zote za kuona kwamba jambo hili ni la kwetu na ni lazima tulisimamie. Lakini pia wanaridhishwa zaidi na ule uwazi unapokuwepo. Kwa hiyo uwazi huu mimi nafikiri sisi kama vijana wa Tanzania na vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tutaendelea kuenzi na tutaendelea kupazia sauti zaidi ili uweze kuonekana pia hata katika mataifa mengine, Uganda, Kenya na Burundi na Rwanda na Kongo na hata nchini kwetu hapa pia. Tume nyingine za uchaguzi mara nyingi ziko wazi, labda tu ambacho kimeongezeka hapo kwa wenzetu ni ule ubora zaidi, wameboresha ubora zaidi hasa katika kutumia vyombo vya habari na ule uwazi zaidi, lakini kwa kuwashirikisha kundi kubwa ambalo linabeba Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ni vijana specifically, yani haswa haswa wa Kenya, wamekuwa na mwamko mzuri sana. Kwa hiyo ule umewaihamasisha hata tume ya uchaguzi kuona kwamba kumbe hili jambo ni la Wakenya wote. Kwa hiyo tushiriki kikamilifu, na wameshiriki kikamilifu kweli, wametoa matokeo vizuri, lakini pia wanaendelea kuyatoa vizuri. Kumekuwa na uwazi, hakuna vurugu, hakuna fujo, hakuna aina yoyote ya vurugu. Kwa sababu hii vijana wameridhika, ndio maana umeona kuna utulivu wa hali ya juu. Vijana wameridhika na mchakato, vijana wameridhika na uchaguzi wenyewe, vijana wameridhika na mwenendo wa tume ya uchaguzi ya Kenya, na vijana pia wameridhika na mwenendo mzima wa wagombea na kampeni zao ambazo wamezitoa mahali pale, na ndio maana wameamka mapema sana. Mimi nilikuwa nikifuatilia, nimeona wameamka mapema sana, wakawahi katika sehemu za kupigia kura.